Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Mwaka 2023 kwa upande wa Kings Music pia ni mwaka ambao mapambano yanaendelea na smash hits zinatoka back to back, kwa sababu Vanillah Music ametoa For You bado ni mwezi mmoja uliopita, na Tommy Flavour ametoa remix ya Nakuja ambaye amemshirikisha Darasa CMG na Maua Sama na Marioo pia akiwemo ndani. Na pia Vanillah leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa taarifa tena kwamba kuna kazi nyingine inakuja, kwa hiyo shabiki kaeni mkao wa kusubiri. Amewataja hadi wasanii ambao wamewashirikisha katika kazi hiyo, ambao mmoja ni LOUI ambaye unamuona mkono wako wa kulia kwenye video hii, na mkono wa kushoto ni producer S2KIZZY ambao ndio atakaye kuwa amehusika kwenye project hii mpya ya Vanillah Music. Lakini pia kuna announcement nyingine, kuna taarifa kutoka kwenye ukurasa wa CEO wa msanii huyu Vanillah, namaanisha Alikiba. Ametoa taarifa kutoka huko Twitter, ametoa taarifa kwamba na yeye kuna kitu amekiandaa juu ya mashabiki, ameita Smash Hit. Kuna ngoma kali ambayo ameandaa juu ya mashabiki, kwa hiyo msubiri muda wote kuanzia sasa, mnaweza kulishwa jiwe lingine kutoka kwa King. Kwa hiyo ukiangalia ni kama mwaka huu Kings Music ameamua back to back ziwe nyingi sana, hakuna kutoa gap kubwa. Bado Vanillah ametoa ngoma zikiwa imepita mwezi mmoja tu. Katoa Tommy Flavour pia na Kuja Remix akiwa amesimama na Darasa CMG na mwanadada Maua Sama. Lakini pia bado hatujatulia vizuri, Alikiba ndio huyo kaishatangaza, na pia Vanillah naye katoa taarifa nyingine kwamba kuna kazi mpya inakuja. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Vanillah amekuwa akitoa taarifa mbalimbali juu ya kazi zake ambazo anakuwa anaziandaa. Na pia Vanillah amekuwa mwanamuziki wa Kings ambaye anaishi kitofauti, ana namna yake fulani hivi ambaye anaishi Vanillah tofauti na wasanii wengine wa Kings. Ukiangalia hata kwenye promotion ya kazi zake, Vanillah anajitahidi sana kufanya promotion kwa asilimia kubwa, anajichanganya sana. Kama hii video unaona ni video ambayo anafanya promotion ya wimbo wake For You, japokuwa wimbo huo una mwezi mmoja, lakini bado hajapoa kufanya promotion. Anafanya promotion na dancers, anafanya promotion na producers. Hii ni video nyingine ambayo aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na moja producer ambaye ni producer mpya kwenye Bongo Flava, lakini tayari anafanya kazi na wasanii wakubwa na anafanya kazi hits. Anaitwa Mafeelings. Mafeeling ni moja kati ya producer ambao wanafanya vyema zaidi kwenye Bongo Flava kwa sasa. Nadhani kama unazisikiliza nyimbo nyingi za upcoming artist kama kina Dayo, lakini pia hata platform wamefanya kazi nyingi sana na huyu mwamba Mafeeling. Na ukiachana na Mafeeling pia kuna wasanii wakubwa tu wa Bongo Flava, zaidi yao akina dada wamefanya kazi na Mafeeling na zinakwenda sana, zinafanya vizuri. Na hata For You ya Vanillah Music ni ngoma ambayo ilipita kwenye mkono wa Mafeeling. Lakini ukiachana na swala la kufanya hizo video za promotion na wasanii na producers na nini, ni mwanamuziki ambaye kwenye lifestyle ya kisanii anajitahidi sana, hata kuvaaji, kubadili muonekano na nini. Vanillah Music anajitahidi mno kuhakikisha kwamba anakuwa wa kitofauti na wasanii wengine, na anajionyesha kwamba yeye ni msanii. Anavaa pia, anatumia kuvaa hereni, cheni, nini. Hivi ni vitu adimu sana kuvipata kwa baadhi ya wasanii wa Kings Music. Abdukiba miaka ya zamani alikuwa anavaa hereni, lakini sasa hivi sionagi tena, sijui kakua, kajiona sasa hivi amepita hizi step kawa mkubwa, kwa hiyo hataki tena kufanya hizi mambo. Alikiba ndo hivyo hivyo. Miaka ya nyuma wale wasiomjua Alikiba wa enzi hizo, alikuwa hadi ana rasta Alikiba. Alikuwa anakuza nywele and then anazikunja kunja kichwani, lakini nowadays huwezi kuona vitu vya namna hiyo. Hata Irene Alikiba alikuwa anavaa miaka ya nyuma. Kwa hiyo sasa hivi ni kama kijana huyu ndo amerithi ule unyamwezi wa Alikiba wa enzi hizo za nyuma. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Vanillah ameshare video hii hapa. Kama unavyoiona ni video inaonyesha akiwa na wasanii mbalimbali studio kwa S2KIZZY. Hapa anamwona LOUI, lakini pia anaonekana Whozu. Kwenye video pia yumo mume wa Nandy Billnass, mzee wa Nenga Thronics anaonekana kwenye video hii, na wapo na producer S2KIZZY. Hii inaleta maana ya kwamba kuna kazi inakuja nzito sana kutoka kwa mwanamuziki huyu wa Kings Music Vanillah. Na hiyo kazi Itakuwa imemkutanisha yeye na LOUI pamoja na S2KIZZY. LOUI huyo hapo. LOUI ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya kazi kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava na ni msanii ambaye ametoboa bila kiki na ametoboa kimataifa zaidi. LOUI amefanya kazi ambazo zinatoboa nje ya mipaka ya Tanzania. Kama unavyoona video hii, huyo hapo ni Whozu na kile kichwa mbele pale ni cha billnass. Huyu LOUI, moja kati ya kazi ambayo ilimtambulisha vyema kwenye game ya Bongo Flava ni ngoma yake inaitwa Hennessy. Hennessy ni moja kati ya ngoma ambayo ilimtambulisha sana LOUI kimataifa, kitaifa na hata kimataifa zaidi, na ni ngoma ambayo mpaka sasa hata ukienda kwenye digital platforms mbalimbali ukiangalia streams, ina streams wengi sana, imetazamwa na watu wengi sana. Imesikilizwa na watu kibao kwenye YouTube, imetazamwa na watu wengi, na hata ukiangalia kwenye Boomplay, Spotify, Deezer, Apple Music na sehemu zingine mbalimbali, ni ngoma ambayo ina listeners wengi sana. Kwa hiyo LOUI sio msanii wa kitoto, usilisikie jina la LOUI ukachukulia poa. Ni msanii ambaye ametusua kimataifa na anazidi kufanya vizuri zaidi. Na nikija kwenye upande wa picha ya mkono wa kushoto ni producer, mmoja kati ya maproducer, ma best producer kwa sasa Tanzania. Nadhani ukitajiwa jina S2KIZZY, ukitajiwa jina S2KIZZY ni producer ambaye kwenye wale top 5 producers wa Tanzania, sijui kama unaweza ukamweka namba 5, anakaa kuanzia 1 mpaka 2, 3 umepanda sana. Huyo ni S2KIZZY. Sasa kwenye video ambayo Vanillah aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, alivyoposti video akiwa na S2KIZZY pamoja na LOUI, aliandika Vanillah x LOUI x Zombie leo. Hivyo ndivyo alivyoandika. Kumbuka ulikuwa ni usiku wa kuamkia leo. Hivyo ndivyo alivyotutaarifu Vanillah kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa Vanillah Music ametuambia kwamba yeye na LOUI pamoja na S2KIZZY. Kumbuka pale studio watu wapo wengi sana. Yupo pale billnass, yupo pale Whozu, lakini yeye amekuambia kwamba yuko yeye na LOUI pamoja na Zombie. Hii ina maana kwamba waliingia studio na LOUI jana kufanya kazi ambayo nadhani atakuwa amemshirikisha LOUI na Zombie atakuwa anasimama like producer. Lakini kupitia ukurasa wa Kings Music wa Instagram leo wameposti kwamba kuna kazi na kuja msanii Vanillah ambaye itakuwa ni For You Remix. So I don't know if For You Remix ndo amefanya na LOUI ama vipi, lakini tayari wametangaza kwamba kuna For You Remix na kuja kutoka kwa msanii wao Vanillah Music. Ya, taarifa nyingine ni kama nilivyokujuza hapo awali kwamba King ametweet kwamba amefanya smash hit usiku wa kuamkia leo. Sasa naamini kwamba usiku wa kuamkia leo ulikuwa usiku wa wasanii wa Kings Music kutengeneza mangoma ya maana. Vanillah ametuambia kwamba hii video ilikuwa ni usiku wa kuamkia leo. Lakini pia Alikiba amesema last night I made a smash hit, alafu akaweka emoji za moto akiwa na maana kwamba usiku wa jana au usiku wa kuamkia leo nimetengeneza ngoma kali sana ambayo itahit. Kwa hiyo wale ambao wametoa taarifa za kwamba watakaa kwenye top kuanzia mwezi wa 7 hadi 2024, nadhani hii ni time ya kuendelea kuongeza nguvu zao huko waliko, kwa sababu taarifa zinatoka nyingi sana. Marioo siku tatu zilizopita naye aliposti kupitia Instagram akasema kwamba anakwenda kutoa kazi yake mpya, kwa hiyo yeyote aliye juu atapita naye. Yeyote aliye juu ni nani? Naomba niwekee comment hapo kama umeelewa ujumbe wa Marioo, lakini kama pia umeelewa hichi ambacho Alikiba ameannounce kupitia ukurasa wake wa Twitter kwamba last night ame made smash hit. Kama unaamini kwamba Alikiba anaweza kumtoa Diamond kwenye nafasi ya kwanza on trend kwenye digital platforms mbalimbali, unaweza kuniwekea comment yako hapo ili twende sawa zaidi. Unaweza kumshauri Alikiba atoe kazi lini, na unaweza kumshauri pia huyu Vanillah Music atoe kazi yake hii lini ambayo amefanya na LOUI. Kama itakuwa For You remix ambayo amefanya, kama itakuwa ni For You anafanya remix ya For You ambayo amefanya na mwanadada Angela aliyewahi kuwa mwanamuziki wa Konde Gang, nadhani kwamba itafit LOUI kuwemo kama mwanaume au itakuwaje? Nikuombe endelea kuwa pamoja nasi. Kubwa zaidi ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kubofya alama ya kengele ili wa kwanza kupokea video zetu pindi tunapokuwa na any news Uwe wa kwanza kujua ni kipi kinachoendelea. King amekwambia last night ametengeneza Smash Hit na hivi karibuni ataiachia. Ni lini ungemshauri Alikiba aweze kuachia, tarehe ngapi? Endelea kuwa pamoja nasi.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,